Katika online shopping wana post vitu zao, then customers wanatuma their request. Thank you so much. May God bless you.
Asante sana, naibu mwenyekiti.
To our honorable guest of honor, we welcome you to Mogotio. Na wakazi wa Mogotio, saseni.
Na sisi kama wamama tumefurahi kwa sababu hata biashara yetu tutafanya kwa online. Tunashukuru kwa sababu hii wifi ni faida.
Opportunity to welcome our leaders, ranging from MCA, MP, and the PS, and MCA from Emining. You're welcome here in Mogotio. First of all, I want to thank you, all of you, for coming together for the purpose of pushing Mogotio to another level.
Wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki, mitandao kidogo kwa ufupi. Asante sana. Kwa hivyo nafasi hii, Bwana PS Tanui, ningependa nichukue nafasi ya aina yake kabla tujasema logoiwekab emet, akemwa chichi bo kipkuikui, chichi bo kipkuikui ko Engineer Tanui, kipkuikui ko tiondo nebo beek ne teldo pole pole. Mekwame bendo betusiechu. Mekwame crocodile peny, chi nemwoe kole ame crocodile peny, hiyo ni porojo, na wamebariki. CPA Richard Koech aje kwa awamu ya kwanza atujulishe awamu ya siku ya leo ambayo ni sherehe maalum kutoka wizara yake, Mhandisi John Tanui, vile vile ofisi ya Communication Authority. Karibu sana CPA Koech.
Basi, asante sana. Kwa hapa, Mheshimiwa Reuben Kiborek, County Commissioner, Bwana Stephen Kutwa, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa Sialo, Mheshimiwa Purity Talam, na viongozi wote, watu wa Mogotio, na sisi wote ningependa
tupatie historia na hali ilivyo hapa chini.
Ikiwa ICT Authority, tuko na parastatals zingine, lakini Bwana PS, ningetaka tu niweze kujulisha wale ambao wako na sisi kutoka ICT Authority, maafisa wetu wa hapa mashinani.
Kama Kiplagat Samanayo yuko mbali, Emily Moraa. Kiplagat akijitayarisha. Kama dada yetu Moraa yuko mbali, naomba naibu mwenyekiti wa soko Jennifer Cherutich aje hapa. Yuko mbali, ningependa kuita mandugu zangu kutoka Zangalewa, ambayo style yao, umbo yao ni tofauti. Sehemu nyingine za mwili ni tofauti na sehemu zingine za mwili. Kwa matumbuizo mafupi.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Yes.
Umeona Mheshimiwa Kiborek?
Nimeona.
Umeona PS ameingia?
Unauliza wewe.
Inamaanisha mambo ya internet iko Yente.
yente. Yes.
Sasa nakwambia, leo, mpaka wapi? Mpaka wapi?
Saizi
ni internet.
Na inamalizikia hapa, hapa.
Ngoja, alafu.
Yes.
Huyu PS yetu. Huyu PS yetu.
Yes.
Naona ni kijana.
Yes. Ati yuko na silaha, usonge hapo sana.
Maneno.
Yes.
Yes. Haujakuwa. Chukua, chukua PS mrudishie. Asante kabisa bwana. Sawa bwana.
Yes.
Hey, hey.
Makofi ya Zangalewa. Niliona mabwana wako na silaha na katibu mkuu mtu wa vita, lakini mpigeni hawa mabwana makofi mazuri. Dada yetu Moraa yuko karibu, naambiwa kuna mabadiliko mafupi. Simon Nyaoma atamwakilisha ndugu yetu, dada yetu Moraa, alafu na naibu mwenyekiti wa soko aje amalizie. Karibu dada yetu Moraa.
Na karibu tena. Isikuwe ni leo tu peke yake. Karibu kila wakati, mtusaidie. Tumefurahi vile wifi imeingia hapa town, hapa soko, imesaidia vijana wetu. Tusalamiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wageni wetu, karibuni sana Mogotio.
Tengeneza hiyo nini? Hiyo agent number.
Haya,
hapo sasa.
Mheshimiwa wetu Marcial pamoja na MCA wetu Purity Talam letu ndogo la Emining Ward, pamoja na wale wageni waheshimiwa wakiwemo director wetu
kutoka jimbo Connect. Sawa kabisa.
Picha nzuri ukiwa na mheshimiwa wetu anaitwa 5G, isipokuwa leo tunapeperusha Wi-Fi. Pigeni makofi mheshimiwa wetu wa jimbo letu. Wakiambatana na director wetu wa ICT, CPA Richard Koech, ambaye yeye anasimamia idara yetu ya State Corporation, ambaye ni idara ya mawasiliano, chini yake waziri wetu.
Utilize this facility. We've also discussed about the network coverage in this region, which is highly disadvantaged, and to see how we can work with our mobile network operators, Safaricom, Airtel, and all the others to see that we improve the coverage in this region, because coverage is key for economic development, is critical for our security, and even useful for our education and even the e-commerce and the digital space that we are really gearing to progress our country towards. So we've agreed to work together, both the public and the private sector, to see how we can address this network issue. One of the things is the fiber connectivity we are doing will play a foundational role to make sure connectivity can be done easily in the region, because with the fiber connected to the base stations, you'll be able to easily access the broadband like 4G and 5G. So we are going to ensure that we fast track this work we are doing. Secondly, we are also going to engage our mobile network operators to see what other quick wins they can put in place so that we can have the region well covered, at least for communication, so that in case of security issues or any basic communication issues, this should not be an hindrance. So we've agreed to see how we can work on that jointly. And finally, we also talking to our young people to take advantage of these facilities that have been provided by government to learn and to take advantage of it and make money digitally and online. The digital opportunities and the digital space is not just for entertainment, but it's for serious business where young people can be gainfully employed. And we have very good examples that we believe our young people will emulate and will be able to make our country a top business process outsourcing center, a place for IT outsourcing jobs that will be able to have our young people working here from Kenya and serving companies all over the world and enabling our country to grow. Thank you.
Maybe, Bwana PS, before we let the
Mine is to echo what the PS has said. In terms of network coverage, we have a challenge, though not that serious, but we have a challenge, a pocket of places where they don't have network coverage within Mogotio constituency. But in the larger Baringo, we have a bigger challenge because of insecurity. Some areas are not accessible to network, and it becomes very difficult to track cattle rustlers. It becomes very difficult to coordinate in terms of cattle rustling and attack and emergencies. So we really hope that the government, through the PS and the president, will be able to give us more network coverage in Baringo. For Mogotio, we have around four or five places from Sinende to Simotwet, Kapkechui, to side of Molos, Kamar, and to Kipng'orom. That's where there's a serious challenge of network coverage. We have told the PS, we have written letters, and the PS is in it and is following up to see that we get network coverage in Baringo. Baringo is one of the areas listed as priority in terms of network coverage. That is according to the PS and the ministry, and we hope that in the next 2 or 1 year we'll be able to get network coverage in Baringo, and it will help in a very big way in terms of tackling insecurity.
Because it will be easy to even track criminals using phones, and it can be easy to track their movement and to know where they are hitting next and to even get intelligence. So we are really hoping that it will go through. It's one of the things that we're hoping that we'll be able to get as soon as possible. Secondly, to